Naitwa Mkuu Katoto.
Haya, tulia.
Mimi shabiki wa Yanga lia lia, wakifungwa huwa asili. Mchezo umemalizika. Hawa Zambia wamecheza mpira vizuri kuliko sisi Yanga, wametengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga. Red Arrows timu kubwa, mabingwa wa Kagame na mabingwa wa nchi yao. Kwa hiyo si timu ndogo. Na kama ni mwanzo nilirudia, watu wengi wa Zambia wanacheza total football. Wana press sana na Yanga mara nyingi ukiwa na press ambao unamkaba Aziz nani Aziz Ki, Max Nzengeli, huwa mara nyingi Yanga wachezi. Refa naye ni binadamu, hana kamera na hamna VAR. Na ndio maana hata wenzetu wamewekewa VAR ili wamsaidie refa. Kwa hiyo kama ile pika pilika mvu ile refa hawezi kuona hata siku moja. Haya maneno yanayosemewa ni ushabiki. Mtu alishika, lakini maneno yanayosemewa ni ushabiki. Penalti kama zile nyingi duniani hazitoki. Refa haoni.
Wewe umekiri kwa ile penalty.
Sisi kwa vile tupo nje ndio maana tumeona.
Hata kurudiwa haijarudiwa.
Ni penalti clear.
Mara moja haijarudiwa.
Yanga Day ile mambo mipango mapema kabisa dakika 5 kama sio 6 ambao Red Arrows wamepata goli la kuongoza.
Sikiliza
Limewavuruga kwa namna gani Yanga?
Yanga goli mwanzo mechi walichukulia kama mechi ya kawaida. Na ndio maana umeona walikuwa wapeleki mashambulizi, lakini tangu wafungwe goli wamechukulia mechi ipo serious.
Hawatoki. Wote walioanzia benchi.
Ni nini ambacho Gamondi ameanza nacho ambacho kimemkosti mpaka mchezo wote umekuwa wa Red Arrows?
Kwanza lazima tujue mechi kama hizi mwalimu lazima umtumie kila mtu. Kama umtumie kila mtu utamuona wapi? Ligi haina majaribio. Kwa vile ligi unakofanya majaribio, mwalimu lazima kibarua chako kiwe hatiani. Na ndio maana leo anatumia huyu atanifaa, huyu anifai. Na timu za Zambia siku zote ni nzuri, hata usajili wao usajili la kubwa, lakini zina misingi, zinacheza total football. Chama ndio kaja kwenye timu, kwa hiyo hajakopi mfumo, huwezi kumlaumu. Kwa hiyo inabidi aingie taratibu kwenye mfumo.
Na anakuja taratibu.
Anakuja taratibu. Mpira sio chumvi. Muda huo weke ukolee.